J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, karibu sana kwenye exclusive interview. Tunazungumzia kile ambacho kinachoendelea hivi sasa katika soka la Tanzania, hususan vilabu vyetu, ikiwa dirisha la usajili limefunguliwa tangu Julai mosi 2025. Simba Sports Club sajili zinafanyika, tunasikia tetesi, lakini pia kwa upande wa timu nyingine pia. Leo niko na Mikoi KISUGU, shabiki mkubwa kabisa wa Simba Sports Club. Leo amevaa jezi ya timu ya taifa. Kuna jambo kubwa sana la timu ya taifa, na tunafahamu michuano ya CHAN ndicho kitu ambacho kinachoenda kufanyika katika mwezi ambao unaofuata kuanzia tarehe 2. Mikoi KISUGU huyu hapa, twenzetu pamoja, lakini kile ambacho tunakizungumza hapa, basi komenti yako utaiweka hapo chini. Sisi tukiwa wawili, wewe ni watatu. Mikoi KISUGU, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam Mtita. Namshukuru Mungu niko salama.
Sasa naona leo kwenye uzi wa Taifa Stars
Yes, kila mmoja anajua kwamba leo tuna jambo la kitaifa, tunaanza kuzinduzi wa hamasa kuelekea katika mashindano ya CHAN, hususan katika tarehe 2, mchezo ambao utapiga dhidi ya Burkina Faso katika uwanja Benjamin Mkapa. Lakini kwanza kikubwa leo ni kwenda kuhamasishana kuona namna ambavyo Watanzania tunakuwa kwa wingi kwenda kusupport haya mashindano ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri, kuna jambo linakwenda sawa sawa. Napokwenda kuzungumzia mashindano ya CHAN, moja ni mashindano bora hivi sasa kwa za timu ya taifa, hususan kwa wachezaji ambao wanaocheza kwa ligi ya ndani. Nasi wa Tanzania tumepata bahati kutoka katika shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF, wameteua kwa moja waandaaji wa hayo mashindano. Kwa hiyo kikubwa ni waombe sana Watanzania kujumuika katika hayo mashindano, ni jambo jema zaidi. Moja ni kuweza kutengeneza mazingira mazuri hapo baadaye tutapotaka kuandaa mashindano mengine, basi kwamba shirikisho la soka barani Afrika liwe linatuamini. Na kwa sababu gani? Tukienda kujaza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hamasa ikawa nzuri katika mashindano ya CHAN, nafikiri itakuwa kivutio kikubwa. Kuna namna ambavyo shirikisho la mpira wa miguu Afrika kwa maana ya CAF linaendelea kutuamini. Kwa hiyo niombe sana leo uzinduzi, safari itaanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea katika viwanja vya Zakhem, lakini pia safari itaanza maeneo ya Stereo kuelekea maeneo ya Zakhem kuanzia saa 5 pale mpaka kwenye saa 6 saa 7 tutakuwa tumemaliza kuelekea maeneo ya Stereo. Pia tutaenda kufanya hamasa, mwisho wa siku tutaagana pale ili kuhakikisha kila jambo limekaa vizuri.
leo wote mnaungana, leo hakuna utimu huku na huku, sio?
Yes, wanasemaga siku zote uzalendo wa kweli unaanzia kwenye taifa lako. Mzalendo wa kweli ni yule ambaye Mtanzania analunga jambo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tunapokwenda katika swala la hamasa, maana yake tunakwenda katika jambo la uzalendo wa kweli. Na ndio maana nasema siku zote, leo ukiangalia Simba bado utakuwa na mapenzi ya Simba. Ukiangalia Dar es Salaam Young Africans utaendelea kuwa na mapenzi ya Yanga. Ukiendelea kuwa na Azam utaendelea kuwa na mapenzi ya Azam. Lakini kwenye uzalendo wa kweli kwenye taifa lako. Na ndio maana tunapokwenda katika haya mashindano, siku ambayo tunapocheza Burkina Faso, mwimbo wa taifa wa Tanzania utaimbwa. Maana yake nini? Unakuaminisha sasa na kukujulisha kwamba timu ya taifa ya Tanzania inaingia kazi.
Sawa sawa. KISUGU, tuje kwenye tetesi za usajili. Simba Sports Club inasikika kwamba wanafanya usajili, lakini timu ipo kimya hivi, na kuna baadhi ya wanasimba wameanza kuwa na taharuki. Mashabiki wakubwa kama nyinyi akina Mikoi KISUGU ndio mmekuwa watu ambao wanategemea kuwatuliza. Labda hii inaleta tafsiri gani?
Yes, ni kweli kwamba management ya Simba iko kimya sana. Lakini kuna msemo ambao Wandengereko tunautumia sana, tunasema kimya kingi kina mshindo. Moja ya sababu ya ukimya ambao upo kwenye klabu yetu kwa sasa, kwa sababu wanahitaji kufanya mambo kwa ufanisi sana. Wanasimba wajue kwamba sisi ndo tuna dhamana, hususan kwenye mashindano ya kimataifa. Zinapokwenda timu zaidi ya 4, Watanzania asilimia 99.9 matumaini yao na muono yao na macho yao kuiangalia Simba kwa namna ambavyo watakwenda kulisimamia taifa hili. Kwa hiyo ujuifu watu sisi wa kuona tuna dhamana, kwa hiyo mambo yetu lazima tuyafanye kwa umakini wa hali ya juu. Leo hii Simba ni klabu ya 5 kwa ubora katika bara la Afrika. Lakini ukitoka watano kuna wanne, kuna watatu, kuna namba 2 na kuna namba 1. Namba 1 atamwangalia namba 2, atajua huyu ndo adui yangu, kuna kitu atakifanya ili mradi aje ni moja, mimi niende ngapi? 2 ashuke. Kwa hiyo kuna watu pia namba 4 na namba 3 wanaangalia kuna mtu namba 5 atakuja kupambana nia yake na madhumuni yake atushushe, asogee aidha namba 3 au namba 4. Si nimeeleweka vizuri? Maana yake nini? Unapokwenda kufanya registration hizi, ukazifanya kwa papara maadui zako wakajua, maana yake kuna muda unaweza kupelekea ile mipango yako isiende kukamilika. Lakini niwatoe hofu wana Simba. Simba inasajili tena majembe kweli kweli. Na hivi nazungumza nanyi Mtita TV, 99% wachezaji wa Simba wameshakuwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo hii Simba wanaanza utaratibu wa vipimo kuwapima afya wachezaji wake.
Mambo yenu kimya kimya.
Operation ya Simba mwaka huu rudisha mataji. Sio kutengeneza timu tena. Usajili wa Simba, operation rudisha mataji.
Sio kutengeneza timu. Kisugu waweke vizuri wana Simba ambao wanakutazama, ikiwa tunaona kuna baadhi ya wachezaji ambao wachache walikuwa wacheza first 11, mfano Fabrice Ngoma, Mohamed Hussein Zimbwe ndio ambao mpaka sasa tumeona taarifa zao wameondoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Mnasema mnaboresha ili kuweza kupata mataji, ikiwa kuna watu walikuwa wanaanza wametoka.
Yes. Kwanza nikushukuru sana Ali. Mmoja umekuwa waandishi wa habari bora kabisa kwa sasa. Simba wanafanya usajili. Lakini tunafanya usajili wa namna gani? Tumemwondoa Deborah Fernandez. Alikuwa haingii moja kwa moja kwa 100% kwenye first 11. Tumemwondoa Nouma. Alikuwa haingii moja kwa moja kwenye first 11. Tumemwondoa Okejepha, midfield huyo. Alikuwa haingii moja kwa moja first 11. Maana yake ukisikia mchezaji wa Simba aliyeachwa ni mchezaji ambaye hakumshawishi mwalimu moja kwa moja kuingia kwenye first 11. Kwa hiyo first 11 ya Simba ipo, ambaye mimi hapa hali umesema muda si mrefu wameondoka wachezaji wawili tu ambao 100% ndio walikuwa wanaingia kwenye first 11. Fabius Mwamba Ngoma na Mohamed Hussein Tshabalala. Maana yake nini? Maana yake katika hao wachezaji ambao tunawasajili, cha kwanza mwalimu ataangalia wawili ambao watakwenda kukamilisha first 11, alafu mwalimu atakuja kuangalia nani anafanya ushindani wa kweli, ili katika wale first 11 ni mtu mmoja ni muingize mwingine. Sisi tunahitaji nani pale ushindani wa hali ya juu wa wachezaji. Na ndio maana nikasema hatujengi tena timu. Timu tulijenga mwaka jana kwa kuingiza ingizo la wachezaji 13, ambao wachezaji wale 13 ukiwafanyia research zaidi ya wachezaji 9 wakaingia moja kwa moja kwenye first 11. Maana yake hiyo timu mpya, lakini ndio timu ambayo japokuwa upya wake ulileta mafanikio kwenye nchi, ndio timu pekee iliyokwenda kucheza fainali ya klabu bingwa la shirikisho barani Afrika.
Hapo hapo Kisugu, Simba imecheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Mataji ya ndani imekosa, imekuwa taharuki kubwa. Kuna wanasimba wanaamini klabu imefeli. Una nini cha kuambia hapo?
Kwanza niwape pole sana kwa mitazamo yao hii. Afrika kwenye nchi 54, Tanzania tuna falsafa kipekee ya kimpira. Moja, falsafa yetu tuna maisha ya Kulwa na Doto. Doto akichukua miaka 4 na Kulwa lazima achukue miaka 4. Sikilize wewe. Lakini baada ya ugonjwa huu, kabla hatujautibu, kuna ugonjwa mwingine sugu ndio umeingia katika mpira wetu. Kuna baadhi ya wanasiasa wameingia kwa kulazimisha kile ambacho wao wanachokihitaji. Kwa hiyo sisi Simba ni kweli tumeumia kwa kuona namna ambavyo timu yetu imekosa mataji. Lakini leo tuende tuangalie kwa nini Simba imekosa mataji. Kwa sababu Simba haina uwezo. Simba ambayo imekosa mataji miaka 4 kwenye ligi ya NBC ndio Simba ambayo miaka 4 hiyo imekwenda kucheza fainali aidha klabu bingwa au shirikisho katika mashindano yanayo shirikisho la soka barani Afrika. Ndio hiyo Simba ambayo Simba hiyo inaonekana ina survive miaka 4 kwenye ligi ya ndani, ndio Simba ambayo imekwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Unaleta tafsiri gani sasa?
Watazamaji watajua. Kwa mimi binafsi swali lako, Simba imeferi, mimi siamini kwamba Simba imeferi. Yawezekana Simba imeferishwa. Nikupe mtihani mmoja tu, nikupe story moja.
Samahani kidogo tutoke katika mpira, nitatumia dakika 2-3 au nyingi sana hizo. Utaratibu wa mwanzo wa mitihani wa kupasi watoto ilikuwa inatumika majina. Kuna mwamba mmoja akafanya research akaona kuna usahihi na ukweli haupatikani katika staili hiyo. Tukabadilisha mfumo kutoka kwenye majina tukaingia mfumo wa nini? Namba. Kwa nini yule mwamba wakati huo almarhum Kighoma Malima anakwenda kuchenji mfumo kutoka kwenye majina kwenda kwenye namba? Ulifanya research? Kafanya research afu uambie mashabiki wa Mtita. Ambaye jamani, nimefanya research nimegundua. Maana yangu kuna muda mwanafunzi sio anaferi, kuna muda mwanafunzi anaferishwa.
Sababu ya jina.
Kwa hiyo mimi kwangu hali niseme Simba haijaferi, Simba imeferishwa. Shirikisho barani Afrika, Simba mwenyeji akalazimishwa kwenda kutumia uwanja wa Amani Zanzibar. Hakuna Mtanzania asiyejua. Tukasema imepita. Turudi kwenye ligi NBC. Mapambano yalikuwa makali mpaka mechi ya mwisho, difference point moja na mtu ambaye alichukua ubingwa. Wale wamba akaona huyu mwamba anakuja kuchukua ubingwa wakati sisi tunatakiwa kuchukua mara 4. Watu wakaenda kasi ola. Wakaenda mahakamani Kisutu ola. Wakasema hata tufanyeje tukitaka kuchukua ubingwa? Tumtoe huyu anopenda kusimamia haki. Nani? Kasongo. Wakammanua. Wakamtoa. Hakulizika. Watu wakala SGR. Wale.
SGR kuelekea wapi?
Mbagala wana mtoti.
KISUGU, kuna wanasimba wanakuwa na taharuki kubwa kwenye mitandao ya kijamii wakiingia kuta sajili ambazo zinafanyika kwa upande wa pili hususan Young Africans. Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.